Mmekutuona sasa yapata ni mwaka tulikuwa na Zailisa ambaye alikuwa balozi wetu, lakini muda wake wa ubalozi ulikwisha. So ulivyokwisha, leo tuko hapa kutengeneza ama kuingia mkataba mpya ambao kama vile tulivyoingia wa kwanza tulikuja hapa tukawaiteni, na huu sasa ni wa pili.
Mi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema, sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, mjakaa sana mkafunga ndoa?
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Ana Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six.
Ndiyo video.
Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, zenda kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zailisa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi mkiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda ingempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara zina hisia? Sio kama ulinielewa vizuri.
Yes.
Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nilikuwa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zailisa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hiyo hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango. Sisi tunayo a very good plan, a strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia.
Okay.
Kazi lazima iendelee.
Hapo hapo Madam Anna, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zailisa alitoka kuposti kwamba kwa caption alielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje, it means kwamba na naamini alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya.
Comments.
Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zailisa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zailisa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zailisa atafanya, iwe arts and design Zailisa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa Zailisa jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki ili tuende na muda pia. Upande wa Mama Tariki tutaenda na nani sana? Turudi kwa Mama Tariki mwenye swali.
Hawana maswali.
Mwenye swali kwa Mama Tariki.
Lakini naomba swali mheshimiwa juu ya Zailisa. Okay, Zailisa mimi ningekupongeza sana kwa sababu muonekano wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijajua hii kauli ya kueleza kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Haji Manara chakula, hii imekaa vipi? Nataka utupitishe hapa.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Ana Collections, sio? Na nadhani kaweka sawa kwamba hata sisi mikataba hata wakati.